Amka, angaza, ng'aa juu ya anga. Amka, angaza, ng'aa juu ya anga, sababu wewe ni kipepeo, sababu wewe ni kipepeo. Amka, angaza, ng'aa juu ya anga. Amka, angaza, ng'aa juu ya anga, sababu wewe ni kipepeo.
Wewe ni kipepeo. Mengi yamesemwa kuhusu Ruge Mutahaba, lakini jambo pekee ambalo sijalisikia, watu wengi hawafahamu kwamba Ruge alikuwa philanthropist ambaye alikuwa anaamini katika elimu. Inawezekana tulikuwa tunapishana kwa namna gani ambavyo hiyo elimu ingetakiwa ifanyike, lakini Ruge amekuwa ni muumini mkubwa sana na amefanya makubwa sana kwenye sekta ya elimu. Tukitoka hapa Josiah Girls Secondary School, ambapo hapa imekuwa ni moja kati ya maeneo ambayo Ruge amekuwa akifanya makubwa sana kwenye elimu na amewahi hata kusaidia baadhi ya vijana ambao wamepata elimu hapa, wengine leo wako katika ngazi ya chuo kikuu. Na sasa hivi nataka nizungumze na mabinti wachache, nikianza na kipepeo. Kwanza namna ambavyo wamepokea habari za kifo cha Ruge Mutahaba, lakini pia tutasikia baadhi ya wasichana ambao wamewahi kumshuhudia Ruge, wamewahi kumfeel Ruge akiwa anazungumza na leo anaishi kwenye mioyo yao. Ruge ameondoka, lakini Ruge anaishi kwenye mioyo yetu. Ndio maana hapa leo tulikuwa hatulii, tunamuimbia Ruge kwa sababu tunaamini ni moja kati ya watu ambao wamefanya makubwa kwenye elimu. Labda wewe kwa upande wako unaweza kumzungumzia vipi Ruge?
Ruge kwa kweli alikuwa ni mtu mwema kwa sababu ametusaidia watu wengi kipekee, hata mimi mwenyewe ameweza kuniinua kinamna fulani kwenye masomo yangu kwa sababu nilipoteza mzazi, lakini kwa ile huruma yake kanilipia kwa kupitia yeye watu wamekuja kunisaidia mimi. Kwa hiyo ni mtu aliyekuwa na huruma sana, na sio kwangu tu, hata kwa watu wengine. Kuna kipepeo aliyopita mwaka jana pia alimsaidia mpaka sasa yuko ngazi ya chuo kikuu. Kwa kweli ni mtu aliyekuwa mwenye upendo, mwenye huruma, anayethamini utu wa watu wengine. Kwa kweli tumepata pengo kubwa sana katika hii community ya Josiah na tutamiss sana, lakini hatuna cha kusema, ni kwamba Mungu amepanga tu amchukue na sisi wote tuko kwenye njia moja, inabidi tuelekee kule. Basi
Ruge sasa hivi anakusikia, jambo gani moja utamwambia ili iwe ni kumbukumbu ambayo amekuachia?
ni kwamba ninathamini msaada wake na nitamhakikishia kwamba nitafanya ninavyoweza nisimwangushe mpaka kuja kufikia mtihani wangu wa NECTA. Nitafanya vizuri, naamini atakuwa amefurahi nikifanya hivyo.
Pole sana.
Asante.
Nafikiri katika eneo ambalo hatujawahi kuacha kufika wakati tumefika kwenye mkoa wa Kagera ni hapa kwenye shule hii. Ruge ilikuwa ni lazima apite angalau azungumze na mabinti hawa mawili matatu, lakini pia awape mawazo yake katika namna gani wanatakiwa kufanya ili wa achieve kile walichokuwa wanakitaka kwenye maisha. Nataka kuzungumza na mabinti kadhaa ambao wamewahi kukutana na Ruge, wanaweza kumzungumzia Ruge kwa maneno mafupi, moja moja, aongee neno moja moja angalau kuhusu Ruge kwake ni nani.
Kwa kweli Ruge amenisaidia sana, amesaidia vijana hata wazee. Kwa upande wangu mimi, nakumbuka kuna muda nilikuwa nataka kufanya kitu, na nilipoweza kuambia watu walikuwa wananiamini, wananidiscourage kila kitu, lakini babangu Ruge kanisaidia sana, ameni encourage, kaniambia hata mimi sitoi utoto, naweza kufanya hicho kitu. Kwa kweli namwahidi Ruge nitamfanya jina likuwe kweli kutokea kwangu mimi.
Pole.
Asante.
Kwa mafupi, naitwa Kagemlo Masabala, kidato cha tatu. Ruge Mutahaba alikuwa ni mtu mwenye upendo. Alikuwa ni mtu ambaye ajifikiri tu maendeleo yake yeye mwenyewe, lakini pia anafikiria maendeleo ya watu wengine. Alikuwa ni mtu ambaye anajitoa mbele za watu kuwasaidia. Amesaidia katika sekta mbalimbali kama elimu, kuwainua vijana wa kesho ambao wanaenda kuwa madaktari, mainjinia. Ametuinua. Ruge Mutahaba ametenda mambo makubwa katika jamii hii ya Tanzania. Kwa kweli imetusikitisha sana.
Pole.
Kwenye kipindi cha Malkia wa Nguvu aliweza kumsaidia msichana aliyekuwa na uwezo wa kutengeneza korosho, lakini Katika utengenezaji wa hizo korosho alikuwa na kipato cha kutosha kujikidhi kimahitaji. Lakini marehemu Bwana Ruge Mutahaba aliweza kumsaidia kumuinua na kile kipaji chake alichokuwa nacho cha kutengeneza korosho, akapata moyo na courage ya kumfanya yeye ajihisi kwamba na yeye yupo duniani na anaweza. Kupitia hiyo, Bwana Ruge Mutahaba alimsaidia na kumpa moyo hadi sasa hivi ni malkia wa nguvu hapa Tanzania. Kupitia hilo nimejifunza kwa Bwana Ruge Mutahaba, inabidi tuwe tuna moyo wa kutoa kwa watu.
Pole.
Asante.
Nilikuwa nikizungumza na mabinti ambao kwa wingi kila mtu anaweza kumzungumza Ruge kwa namna yake ambapo anafikiri alimgusa. Sasa hivi nataka nizungumze na mmoja kati ya walimu na viongozi ambao wako kwenye shule hii, ambapo kimsingi naye atatuambia kwamba kwa maneno mafupi sana Ruge aliwagusa vipi na watamkumbuka kwa namna gani. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mwalimu Mwita. Kiufupi Ruge nimemfahamu miaka 4 iliyopita, lakini kwa vitu vichache ambavyo nimeweza kuvijua kwa Bwana Ruge, cha kwanza ni mtu ambaye anafikiria taifa. Kwa maana nikikumbuka mwaka jana aliweza kuanzisha kitu kikubwa sana ambacho kilifanyika Bukoba, ambayo ni Azimio la Kagera. Sasa ukijaribu kuangalia, sio mtu ambaye anafikiria kidogo, anafikiria taifa lote liweze kunyanyuka. Kwa nasema kwa kweli kwa upande wa taifa tumempoteza mtu ambaye alikuwa ni muhimu zaidi. Lakini pili, vitu vingine ambacho naweza kusema kwa upande wa marehemu Mr. Ruge, alikuwa ni mtu ambaye anashika mtu ambaye yuko chini. Cha kwanza alikuwa haangalii mtu kwamba yukoje, lakini yeye alipenda kumtoa sana yule ambaye yuko chini. Kwa mfano nikichukulia mfano mizuri katika shule hii, kuna wanafunzi zaidi ya wanafunzi 10 na ambao kupitia mikono yake tunazungumza leo wanafanya vizuri. Miongoni mwao mwaka jana tulikuwa na mwanafunzi wa kidato cha 6 aliweza kupata division 1 ya pointi 8. Lakini bila yeye, yani asingekuwa marehemu, sina hakika kama mwanafunzi yule angeweza kufika pale alipo. Lakini pili, kuna kitu kingine naweza kusema kwa jamii kwa ujumla, tunapaswa kujifunza kwake.
Labda jambo pekee ambalo tunaweza kumfanyia Ruge ni kumfanyia dua, kwa maana kumuombea, kumuomba Mwenyezi Mungu ampumzishe huko aliko, na kama kuna makosa aliyofanya kibinadamu basi Mwenyezi Mungu amsamehe na amlaze mahala pema peponi. Mwalimu, tunaomba utusaidie kuchagulia binti ambaye atatuongozea maombi kwa ajili ya Ruge Mutahaba.
Mfalme wa amani, tazama ni muda mwingine na wakati mwingine tunapokuja mbele zako kumleta mtumishi wako ambaye ghafla ulimtwaa, Ruge Mutahaba. Tunamleta mikononi mwako Baba, tunamkabidhi mikononi mwako siku ya leo sawasawa na mapenzi yako Baba. Kamlaze kulingana na imani yake, kulingana na ile hali Baba uliyoagiza. Alisaidia watu wanyonge, watu wenye shida, watu wenye taabu, watu wenye karakana mbalimbali. Mfalme wa amani, aliwapa vipawa, aliwawezesha wakazidi kuenenda katika maisha yao ya kila siku. Tunaombea Baba, ukamlaze mikononi mwako, ukampe faraja, ukamsamee dhambi zake zote, ukampate kumfanya kuwa mteua katika wateuzi wako wote watakatifu. Ila tazama ni muda mwingine tunapoleta familia yake, tunapoleta watu wote walioguswa na msiba huu, ukawape amani, faraja na nguvu ya kuweza kushikamana na huu msiba walioupata Baba, wapate kufarijiana na kupata amani, ukawagusa wakapite katika hiki kipito wanachokipitia, Mfalme wa amani. Tunayo mengi ya kumwombea, ila Baba wewe wayajua yote tutakayo kumwombea. Kwa haya machache ukampokee Mfalme wa amani. Tunaomba na kuamini tukisema sote amina.